Na tunazungumza michezo ime takriban miaka 32 mnyama Simba Sports Club hii leo anafika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Mnyama Simba Sports Club ameweza kumtoa Stellenbosch Afrika Kusini. Mnyama Simba bao moja ambalo limefanya yani Charles Ahoua kuwapeleka Simba fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Wengi wao walikuwa wanambeza yani Charles Ahoua, lakini fainali mnyama Simba amedhihirisha ubora wake, amedhihirisha kila kitu chake. Ipo na GB 64 na exclusive interview. Mimi naitwa Wazili Tambiko, nyuma ya kamera director Runde. GB, kwanza kwema na hongera kwanza kwa kutinga fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Bwana kwema, nashukuru. Sawali yoyote kwanza tutakuwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yeye ndo alotuwezesha sawa kufika mpaka hapa tulipo, mpaka tunaishuhudia Simba tukiwa na akili zetu timamu. Simba inatinga tena fainali toka 93, ingawa fainali nilikuwepo, lakini nilienda na mzee wangu nikiwa na umri mdogo sana.
Sema vijana.
Lakini sasa hivi na Stella Abidjan. Lakini sasa hivi nimeishuhudia Simba nikiwa na midevu yangu, akiwa kama mwekezaji wa Simba chini ya utawala wa mwenyekiti Profesa Mangungu, Simba inakwenda hatua ya fainali.
Leo amekuwa profesa.
Profesa, sasa wewe unafikiri mchezo kuipeleka timu fainali, wewe unafikiri masiala? Tena fainali iliyokuwa bora, tumekutana na vigogo. Sio fainali walioenda wao wale watu wa jirani pale. Sehemu ambazo kwenye majengo yasiokuwa na namba. Umeelewa bwana? Majengo ambayo yapo kwenye sehemu zisizoruhusiwa. Sisi tumekwenda fainali kwa kishindo. Robo fainali tumecheza na mtu ambaye anatoka katika ligi namba 1 barani Afrika. Umeelewa? Al Masry anatoka ligi namba 1 Misri. Umeelewa? Anashika nafasi ya 4 kwenye ligi yao. Lakini wao wenzetu wazee wa vyurani, wao walicheza robo fainali na Rivers United Nigeria. Ligi haisomeki. Hata kwenye namba 10 bora Nigeria ukiangalia ligi yao haipo. Nusu fainali tumecheza na Stellenbosch. Iko kwenye ligi namba 3 barani Afrika na sasa hivi itakuwa namba 2 barani Afrika kwa sababu Mamelodi ishaingia fainali na inashika nafasi ya 3 kwenye ligi hiyo ya South Africa. Hebu angalia. Wao walicheza na joining na Marumo Gallants ambayo imeshika mkia na imeshuka daraja mpaka leo haimo kwenye ligi ya South Africa. Kwa hiyo finali yetu sisi yani ni tamu
Inasemaje?
tamu.
Kabla ya dakika 90, dakika 45 za kwanza Simba Sports Club alikuwa kwenye tempo ya chini kabisa katika mchezo. GB, ulikuwa katika namna gani? Maana wana Simba wengi, mashabiki wa Simba, pressure zilizidi sana, wakisema hii mechi nenda tusitoboe kule kule Afrika Kusini.
Mimi nilikuwa sina wasiwasi. Kwa sababu gani? Wale watu walikuwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza nilishawaambia, Stellenbosch wana kazi mbili na ni ngumu, huwezi ukawa unatafuta goli mbili alafu unamzuia mpinzani wako unayecheza naye asifunge. Na ndio maana niliwaambia wana Simba, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta chini. Msiwe na wasiwasi. Simba ikishindwa kufuzu fainali, basi mimi ninajiuzuru kuongea kwenye media. Niliwaambia, unakumbuka station? Nilisema kabisa, kwa sababu wote mimi naujua mpira. Huwezi ukawa na kazi mbili yani katika muda mmoja at the same time. Sawa? You must stop. Sawa? Umeelewa bwana? You are nini? You are friendship team. Sawa, wasipate goli, wasitumie nafasi, wasitengeneze nafasi. Alafu wewe uende ukatumie nafasi, utengeneze nafasi na ukatumie nafasi.
GB mpaka Kiingereza leo.
Si umeelewa? Mimi huwezi ukanifananisha na Godi Yanga, huwezi ukafananisha na mwalimu, huwezi ukafananisha na msemaji kina Kivo, wale ni watoto wadogo bado shule hawakwenda. Sawa? Sisi tumekwenda shule. Na that's why we speak English and very smoothly. Umeelewa bwana? Hatuna shida sisi watu wa Simba. Swala la Kiingereza kwetu si ni kawaida kwa sababu kuanzia bosi amekwenda shule. Bosi ana degree 2 za fedha. Umeelewa? Na ni msomi mpaka anaombwa na nchi hiyo South Africa wenyewe. Rais wa South Africa alimuomba Mo awe mshauri wake katika masuala ya kiuchumi. Si umeelewa? Sasa wewe Garibu aliombwa na nani? Si umeelewa? Kwa hata level ya uchumi sisi tuko juu, level ya elimu wana Simba tuko juu. Leo unapomzungumzia Mangungu ana degree 2. Unapomzungumzia Try Again ana degree 2. Unapozungumzia Crescens Magoli alikuwa mkurugenzi wa NSSF. Si umeelewa? Leo unapozungumzia daraja la Kigamboni unamzungumzia Crescens Magoli ndio alikuwa mkurugenzi.
Mechi ilikuwa na namna gani GB 64 wana Simba Sports Club baada ya kutinga finali?
Mechi ilikuwa nzuri. Dakika 45 za kwanza nikukosoe. Dakika 45 za kwanza Simba mpaka mpira unaisha, Simba alikuwa anaongoza kwa ball possession 52 kwa 48.
Kwa Simba aliushika mchezo sehemu zote. Na ndio maana tulipata mpaka penalti, refa akafanya nini? Akaikataa kwa kutumia VAR. Lakini sisi wana Simba, watu wa mpira, sisi sio watu wa kunungunika nungunika. Hatuwezi tukawachukia Stellenbosch. Wale ni watu wa, sisi ni watu wa mpira. Kama sasa hivi jana umeona Yanga jana alikuwa anaishangilia National. Kwa mara ya kwanza ni Yanga anaishangilia timu inayovaa jezi nyekundu.
National Ahli.
Kwa nini? Kwa sababu anaichukia Mamelodi kutokana na tukio lililotokea South Africa. Umeelewa? Anamuona kashamgeuza Mamelodi ni mpinzani wake, ni mbaya wake kwa sababu ya lile goli. Mpaka leo Yanga wameweka nini? Wameweka moyoni, wana mind Mamelodi, ingawa anavaa jezi za njano, lakini Yanga jana aliacha kushabikia jezi ya njano akawa anaishabikia National ambayo inavaa jekundu. Kwa mimi dalili ya jana tu nikaona hawa ili mradi washaanza kushabikia jezi nyekundu, basi hata Simba wataishabikia. Leo tumesherehekea na baadhi ya watu wa Yanga.
Meneja wa habari ya Young Africans Ali Shabani Kamwe baada ya dakika 90 kumalizika Simba Sports kutinga hatua ya fainali, akiandika akisema hayo ni marudio tu. Mnyama Simba Sports Club wao wameshafanya huko nyuma. Nyie Simba ndo mnaanza sasa hivi. Wao ni marudio kwao.
Yuko sahihi, ni marudio kwa sababu Simba alianza 93. Yanga akafuata. Hakuna kitu ambacho Yanga anaanzisha alafu Simba afuate nyuma. Umeelewa? Mpaka kwenye kuchukua makombe hakuna Yanga hata kombe moja aliochukua Simba hajaanza kuchukua. Na kuanzia kwenye ligi. Ligi imeanza 65, Simba ndio bingwa wa kwanza, ilikuwa inaitwa Sunderland. 66 Simba anachukua mara mbili mfululizo. Si umeelewa? 67 anachukua nani? Anachukua Cosmopolitani. 68 ndo anaanza Yanga kuchukua. Si umeelewa? Tunakuja kombe la Muungano, Simba ndo wa kwanza kuchukua. Mara mbili ndo Yanga anachukua. Tunakuja kombe la Mapinduzi, Simba ndo wa kwanza kuchukua. Mara mbili ndo Yanga anachukua. Tunakuja kombe la Afrika Mashariki na Kati, sasa hivi linaitwa Kagame. Simba ndo wa kwanza kuchukua, Yanga ndo anakuja anachukua. Si umeelewa?
Elewa JB.
Hedex Cup imeanzishwa, Simba ndo wa kwanza kuchukua mara mbili, Yanga ndo anachukua. Mtani jembe zote mbili tumechukua sisi, yeye hajachukua.
Unataka kusemaje JB hapa?
Sisi ndo tunaanzisha. Kuvaa jezi sisi ndo wa kwanza, kuvaa viatu sisi ndo wa kwanza. Kwenda nusu fainali, yani kufika hatua kubwa. Umeelewa? Kwenye mashindano ya klabu bingwa sisi 74 ndo tunaingia kwa mara ya kwanza nusu fainali. Yanga hajaingia. Si umeelewa? Ndo kaja kuingia robo. Hizi robo fainali hizi zinafuatana fuatana. Sisi ndo wa kwanza, tumeanza 18 19, tumekuja msimu wa 21 22, tumekuja, yani ni Simba Sports Club kuingia robo fainali shirikisho. Sisi ndo wa kwanza, yeye ndo akafuata nyuma akaja akaingia fainali. 93 sisi tunacheza fainali, yeye ndo amekuja ameingia nani? Ameingia msimu wa 22 23.
Kwa JB mna raha sasa hivi.
Hakuna kitu ambacho Yanga amekianzisha, vitu vyote tunaanzisha sisi wana Simba.
Mna raha sasa hivi.
Umeelewa? Hey, mimi nina raha na rafiki yangu Mr. Kennedy yuko ndani ya United States of America. Yaani ana raha zaidi kuliko sasa hizi hajalala. Anasherehekea sasa hizi wa kwetu kwa wenzetu wale kwa asubuhi Marekani. Mr. Kennedy, umeelewa bwana? Hey, mwamba mmoja huyu kutoka wapi? Kutoka Kigoma huko. Muha huyu yuko Marekani huko. Yaani anasherehekea ni mpaka sasa hivi ninavyokuambia hivi. Anakuambia leo silali. Sasa mimi nitalala GB mimi nani?
Mmenyong'onyesha Haji Sunday Manara, amenyong'onyea sasa hivi, alisema hataki kuiona Simba Sports Club ikitinga hatua ya fainali. Leo hii sasa kwa kwenye hali gani Haji Sunday Manara?
Sasa nikwambie katika watu ambao wana nuksi hao nitakutajia. Manara kwa Senzo wa kwanza ana nuksi. Anaondoka Senzo, Manara nuksi ya pili. Kaondoka Manara. Yaani Manara ana nuksi. Manara tumekaa naye misimu mitano. Simba inaishia robo tu. Chama ana nuksi tumekaa naye misimu 6. Eno Kinonga ana nuksi tumekaa naye misimu 3. Si umeelewa? Wanaondoka wao tu. Israeli Mwenda tumekaa naye misimu 4. Wote hawa wana nuksi, yani Manara, Senzo, Chama, Israeli Mwenda, kina Oklamajiki, Ilo Kinonga, wote hawa wana nuksi. Mkude hana nuksi, tumekaa naye misimu 6. Wanaondoka wao tu. Anakuja mtoto mdogo Jinchazi au anaipeleka timu finali. Elia Mpanzu nusu msimu anaipeleka Simba finali. Kina Kibu Dennis, kina Fabrice Luamba Ngoma wanaibeba, kina Deborah Fernandez Mavambo, Pimpin Musa Kamara wanaipeleka Simba finali. Kwa hiyo hao wote unawataja hao nilikutajia. Manara, yani wakiongozwa na nuksi mkubwa Manara. Manara ana nuksi, ana gundu. Yani anaondoka Simba, Simba inaenda finali.
Mbona unamchukia?
Kwa nini simchukie? Hiyo Yanga yenyewe tukaingia yeye, Yanga ilitolewa hata makundi haikuingia. Amefungiwa tu, Yanga inaenda kucheza finali shirikisho. Umeona alivyokuwa na gundu? Simba huku kakaa misimu takriban 6 huku. Simba hatukwenda nusu. Wala nusu finali. Anaenda Yanga vile vile. Yanga inatolewa kwenye makundi. Imekuja kucheza finali, Ye Manara kafungiwa, ina maana hayumu, ina maana ana gundu. Karudi tena amefunguliwa, angalia. Kafungiwa, Yanga ndio inacheza finali, inacheza robo finali. Amefungiwa, amefunguliwa tu karudi, Yanga imeishia makundi. Kwa hiyo huyu ana nuksi. Sio, umenielewa?
Kuelewa.
Umeelewa? Kwa hiyo Simba sio timu ya kuchezea. Na niliwaambia wana Simba, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta chini, msipekue. Nyama sasa zishaanza kujitokeza. Tushakunywa mtoli, nyama zishaanza kujitokeza.
So supu tena.
Sio sisi tunakunywa supu, sisi tunakunywa mtoli shehe. Unakunywa supu, sisi tunakunywa supu za haramu, supu za vibudu. Sasa ingekuwa wao saizi mabango angekuwa shabandikwa. Simba sisi hatuna habari ya mabango, sisi tunataja kombe. Sisi tukishalipata kombe ndio utaona mabango. Lakini sio fainali, fainali tulishacheza. Yaani sisi tunapambana na rekodi zetu. Si umeelewa? Simba inapambana na rekodi zake. Kwa mfano nusu fainali ya klabu bingwa mpaka sasa hivi tunaitafuta tuvunje rekodi yetu. Sio tuvunje rekodi ya Yanga. Fainali tulikuwa tunatafuta rekodi yetu ya 93. Kwa hiyo tumefika kwenye rekodi yetu, tunataka tuivunje sasa. Twende mpaka fainali.
Bila shaka mnamsubiria Berkane au Constantine mpaka sasa hivi, lakini uwezekano mkubwa anasema anakutana na RS Berkane. JB, mechi itakuwa namna gani fainali hiyo Benjamin Mkapa? Mnaanzia ugenini, mnakuja kumalizia nyumbani.
Yaani hichi ninachokwambia, Berkane sasa hivi unaona wanavyocheza.
Mwali anatua pale Benjamin Mkapa.
Wachezaji wake hawako comfortable kwa sababu wanajua mwamba kashatangulia.
Nyama Simba.
Umeelewa? Yaani wanacheza mechi leo unaona hawana raha, hawachezi katika ile format yao. Viongozi wake sasa hivi ukuta wameshika tama. Yaani pamoja washaingia finali, wana uhakika kuingia finali, una goli 4. Aggregate ya goli 4 hawezi kufikia klabu Constantine. Lakini mpaka sasa hivi wana mawazo makubwa kwa sababu wanajua wanaenda kupambana na nani. Sio, umeelewa? Yaani anatamani pale alipo sasa hivi ajitoe. Alafu mbaya zaidi tunaanzia kwao. Na sasa hivi ninawaambia wana Simba, kama kuna mwana Simba mlevi, kama kuna mwana Simba anafanya zinaa, kama kuna mwana Simba anafanya anaiba, anadhurumu, hivi vyetu vyote tunatakiwa tuviache kwa sasa. Tuviache, tu stop kufanya vitu vya ajabu. Tufanye vitu vya kumtakasa Mungu ili tuiombee timu yetu. First leg tunayokwenda Morocco tukapate matokeo hata ya sare. Kwa hiyo tuiombee dua, Mungu huwa anapokea dua la mtu msafi. Kwa hiyo sasa hivi simama kwanza. Tukishacheza finali tumelileta kombe, utaendelea na starehe zako.
GB 64 hapo mmeingia fainali, mnakuwa mnafurahia. Mkichukua kombe utakuwa kwenye hali gani GB?
Hapatoshi. Umeelewa? Furaha yetu sio kuingia finali. Simba ni timu kubwa. Mimi furaha yangu kuiona Simba inachukua kikombe, sio finali. Finali Simba mimi nishaishuhudia 93. Ila ninafurahi sasa hivi kwa sababu nimeiona finali nikiwa na akili zangu timamu. Niko vizuri. Nimekuwa matured. Naishuhudia Simba na nina mchango mkubwa kwenye hamasa katika kuipeleka Simba finali. That's why. Na nimepambana kuanzia mwaka jana katika kuipambania Simba kupata usajili bora, viongozi wetu wawe bora, watulie, waipambanie timu na tupate benchi la ufundi bora.
Sasa mkichukua kikombe watani watakaa kweli kwa staili hiyo?
Sasa hivi hivi hawakai, hana la. Umepita kwenye tawi lao hapo. Leo hii kuna nyimbo yangu mimi nilitunga, mbona kispika kile pale?
Niboge niambie kidogo, niambie
Nilitunga nani nyimbo yangu. Umeelewa? Umeelewa? Hem, leta hicho kispika. Kispika kimefanya kazi kubwa hichi. Niliwatungia nyimbo leo hii. Umeelewa? Nilikuwa ninaimba. Awamu wao. Wanangu wanaitikia. Awamu wao. Huyo chama mwenye nuksi awamo. Huyo Azizi naye ayumo, huyo Hamisa Mobetto ayumo. Awamo wao. Na huyo Manara naye ayumo, huyo injinia naye ayumo, huyo GSM nao awamo wao. Chama mwenye nuksi ayumo huyo. Umeona mziki huu?
ubaya ubwela.
Umeelewa? Yaani huu ndio ubaya ubwela, sio mchezo. Umeelewa? Awamo. Umeelewa? Nikaona wataja mchezaji mmoja Maxi Nzengeli hayumo. Sasa leo mtu kama Faisali atakubali vipi kukaa Azam? Faisali atakubali vipi kurudi Yanga? Aache kuichezea Simba ambayo inaenda klabu bingwa ya dunia. We Faisali, popote unaponisikia we, njoo.
Tangazie kimspika.
Umeelewa bwana? Faisali popote ulipo, njoo twende tukacheze klabu bingwa ya dunia ngazi ya vilabu. Simba tayari nafasi ya tatu hiyo, tunakwenda zetu kombe la dunia. Njoo huku mwanangu, njoo kwenye burudani, njoo ukaonekane. Na akikaa vibaya mpaka Maxi Nzengeli tunabeba. Manake kagoma kuongeza mkataba. Yaani hiyo inajulikana na tunajua.
Mkataba amegoma kuongeza, hapo mchezaji alikuwa mkopo.
Tembea nikuone ukitinga finali.
Umeelewa? Yaani
Tembea basi kwanza jibi.
tunatembea yani kibabe. Si ndo na finali bwana. Yaani kesho nikishapiga pamba zangu, natembea kibabe kifua mbele yani. Na Mungu amenijalia, si unaona kifua hichi.
Mpaka airport basi.
Mpaka airport kesho saa 1 kesho. Tuko ndani ya airport pale tunaenda kumpokea mnyama. Yaani leo silali. Yaani leo naenda kulala maeneo ya karibu hivi sasa, si unaona? Niko na si unaona migoma hiyo watu tushajiandaa hapa, hatuondoki. Hapa leo tunakesha 11 alfajiri tuko zetu airport. Tunaenda kuipokea timu ya nchi. Yaani wao si wananchi, hii ndio timu ya nchi. Umeelewa? Tunaenda kuipokea timu ya nchi, timu ya Mama Samia. Na tunampa pongezi, tunampa pongezi serikali ambayo iko chini ya Mama Samia. Sawa, kwa hamasa alizoziweka mpaka tunatinga fainali wana Simba. Tunamshukuru kwa kutupa usafiri. Umeelewa bwana, tumekwenda wakawa wanapiga kelele, oh, mbona GB uendi, GB uendi. Mimi South Africa nimekaa miaka 6. Sina ushamba South Africa hii. Sasa hii ngoma Morocco hii. GB lazima aende Morocco. Na tukibao na Mr. Kennedy. Yuko zake wapi? Yuko zake Marekani huko, atashindwa kunitumia mimi dola 1000 niende zangu Morocco. Kwa hiyo hichi chuma kinakwenda Morocco. Na wazee wangu wengi. Umeelewa bwana? Umeelewa? Kwa hiyo ngoma hili ngoma linaelekea wapi? Linaelekea airport saizi hatulali. Yaani hatulali, tunavimba. Sasa utaachaje kuvimba? Yaani leo wamenyong'onyewa, wamekonda. Wamenyong'onyewa, wamekuwa kama pilitoni. Umeelewa? Na unafiki wao. Wengine leo kina yani Godi Yanga sasa hivi huko alipo. Nadhani sijui pressure, sijui kalala, mwalimu Yanga yuko hoi. Umeelewa? Sasa jiulize kwa nini kwanza majina yao mwishoni wanaweka Yanga. Wewe ushamsikia GB 64 anaitwa GB 64 Simba? Ushamsikia wewe Hassan Udi au B20 anaitwa B20 Simba? Au Kisugu Simba au Shabani Mpira Pesa anaitwa Shabani Mpira Pesa Simba? Lakini wao Godi Yanga, Mwalimu Yanga, sijui nani Yanga, Maki Yanga, wote Yanga. Nyie hamna wazazi? Mpaka wewe kila mtu ana Yanga, Yanga ndo babako. Watu wache na Simba yetu. Yaani hii ndo Simba. So alisema mwenye uchawi mwenye tunguli aende akaloge Simba asende finali. Ishaenda finali sasa. Waende wakachukue tunguli zao makaburini.